Wako leo ili atupe neno la Mungu. Asante kwa sababu naamini utakwenda kutenda na utatimiza yote ambayo atakwenda kuinena kwenye midomo yake. Bwana asinene yaliyo yake, lakini kwa mapenzi yako ayanene yako Bwana. Nimeomba na kushukuru kwa sababu naamini utatutendea Bwana. Kuomba ni kwetu na kutimiza kwako. Ni katika jina la Yesu Bwana tukiomba, amen.
Amen, amen.
Amen, amen. Tunamkaribisha mhubiri wetu,
Umukozi wacu uno munsi
naye ni mchungaji Josephat.
nawe ni Pastor Josephat.
Tutamkaribisha kwa makofi ya ajabu.
Turamuhaye ikaze, turamukomera.
Haleluya.
Tufungue Biblia zetu,
Let's open our Bibles.
tutasoma kitabu cha Kutoka
We are going to read in the book of Exodus,
sura ya 33
chapter 33,
mstari wa 12 hadi 16.
verse 12 to 16.
Walakini unasema wanajua na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. 13. Sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. 14. Wakasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nawe nitakupa raha. 15. Naye akawaambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Amen.
Amen. Neno hili
This word,
ina vichwa viwili.
it has two headings.
Kichwa cha kwanza,
The first heading,
jina lako kujulikana mbele ya Mungu
your name to be known in the presence of God,
au kutembea na Mungu.
or to walk with God.
Mnajua nikisimama sikuwagi mrefu sana,
You know, when I start preaching, I don't take a long time.
naomba unitege masikio.
I ask you to give me your ears.
Yale tutakayopewa na Bwana ndiyo tutakayosema.
Whatever God gives me today is what I'll preach about.
Tukiambiwa mwisho tunasimamisha hapo hapo.
When I'm told it's the end, we stop right there.
Lakini hizi ni habari za Musa.
But these are stories of Moses.
Na katika maisha yangu ninapenda kufanana na Musa.
And in my life, I want to be like Moses.
Ninatamani kufanana na Musa.
I want to be like Moses.
Sababu Musa alimuogopa Mungu.
Because Moses was very fearful of God.
Na Musa alijisikia kuwa karibu na Mungu.
And Moses always felt like he was close to God.
Mungu akampa huduma ya kufanya.
God gave him work to do.
Na hii huduma haikuwa nyepesi
And this work was not easy.
ya kusafirisha wana Israeli
To travel with the children of Israel
kutoka utumwani
from slavery
kwenda nchi ya ahadi.
to the promised land.
Mungu akasema, Musa, ondoka na hawa watu.
Jesus said, Moses, live with these people.
Na Mungu akasema, Musa, jina lako nimelifahamu. Jina la Bwana libarikiwe.
And God said, Moses, I know your name.
Musa aliposikia kwamba Mungu anamjua jina,
When Moses heard that Jesus knows his name,
akajisikia kwamba mtu anayekufahamu huyu ni mtu mzuri, ni rafiki yako.
he felt like this person who knows me is my friend.
Akamwambia, Bwana,
He told him, oh God,
wewe kuniambia nisafiri na watu wako,
for you to tell me to travel with your people,
sitaki kwenda mwenyewe, nataka twende pamoja. Jina la Bwana libarikiwe.
I don't want to go alone. I want to go with you.
Swali kwako,
The question to you,
una uhakika jina lako limefahamika mbele za Mungu?
are you sure that your name is known in the presence of God?
Na mimi hii swali inanijia kwangu.
That question goes to me too.
Je, na wewe Josafati unaamini jina lako limekubaliwa au linajulikana mbele za Mungu?
You, Josaphat, do you know if your name is known in the presence of God?
Na wewe jiulize mwenyewe, je, jina langu limejulikana mbinguni?
Ask yourself that same question. Is my name known in heaven?
Naomba tujiulize sisi wenyewe. Tamka, tamka.
I want you to ask yourself, say it.
Jiulize, sema neno. Je, jina langu limefahamika mbele za Mungu?
Is my name known in the presence of God?
Kuko wenye hawajasema.
Some people are not saying it.
Tuseme kwa pamoja, jina langu limejulikana mbele za Mungu?
Is my name known in the presence of God?
Hii ni question mark kwa kila mmoja.
That's a question mark to everyone.
Sababu ukijulikana mbele ya mtu,
Because if you're known by someone,
utajisikia uhuru kwenda kutembea kwa huyo mtu.
you will feel free to go visit that person.
Utajisikia uhuru kumuuliza maswali unayotaka.
Feel free to ask them questions that you want to ask them.
Utajisikia uhuru kumuinvite saa yoyote unataka.
Feel free to invite them anytime you want.
Sasa Mungu naye
Now Jesus,
ametupa mamlaka.
he gave us the power
Kila tunachohitaji tumuulize,
to ask him anything that we want,
tuzungumze naye.
to talk to him.
Imefika Musa hata akamwambia,
It reached the time that Moses told him,
nataka sasa nikuone kama nimepata neema.
I want to see you if I have the grace.
Sijui kwamba tumesoma sisi wote mahali hapo.
I don't know if we have all read that part.
Musa akamwambia Bwana,
Moses said to God,
angalia wewe waniambia wachukue watu hawa,
look, you're telling me to take these people,
nawe hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami.
but you didn't tell me who is going to go together with me.
Malaika walakini umesema na kujua jina lako,
But you have said that you know my name,
nawe umepata neema mbele yangu.
and you've got the grace in my presence.
Basi sasa nakuomba,
Now I ask you,
ikiwa na wewe, ikiwa wanipa neema mbele zako,
if you have given me the favor in your presence,
unionyeshe njia zako.
may you guide me.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako.
If you are pleased with me, teach me your ways so I may know you and continue to find favor with you.
Ukakumbuke ya kuwa
Remember that this nation,
Basi Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani atakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema samahani, ili nipate neema mbele zako.
Amen. Ukakumbuke
Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. 14. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. 15. Naye akawaambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
kujulikana na Mungu
being known by God,
ina gharama zake.
it has an expense.
Kujulikana na Mungu ni neema kubwa.
Being known by God, it's a favor.
Kujulikana na Mungu,
Being known by God,
anakutembelea,
He visits you.
anazungumza nawe.
He talks to you.
Mungu anapotembea nawe, mema ya Mungu yanadhihirika kwako.
When God walks with you, His goodness is abundant.
Zaidi ya yote,
Above all,
unakuwa na hamu ya kumwomba.
you always have the thirst to pray to Him.
Kuna watu ambao
There are people
wanataka kutembea wenyewe,
that want to walk alone.
Hawamsubiri Mungu katika maisha yao.
They don't wait for God in their life.
Lakini tunamuona mtumishi wa Mungu Musa
But we see the servant of God, Moses.
ameitwa na Mungu, akajua hakika huyu ni Mungu.
He was called by God. He knew that this is God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Naomba unisikilize.
I want you to listen to me.
Alijua huyu ni Mungu, lakini
He knew that this is God, but
hakuondoka moja kwa moja.
he didn't just leave.
Alimuuliza Mungu, je, nitaenda mimi mwenyewe?
He asked God, am I supposed to go alone?
Nani umenipatia niende naye?
Who are you giving me to go with me?
Bwana akamwambia, uso wangu utakuwa pamoja nawe.
God told him, my presence will be with you.
Akasema sawa, lakini kama hautakuwa pamoja nasi
He said, okay, but if you're not together with us, leave us here.
utuache kwanza hapa. Huyu Musa alikuwa anajiamini.
Moses believed in himself.
Sasa kujiamini mbele za Mungu inatokana na jinsi moyo wako ulivyo mbele za Mungu.
Believing yourself in the presence of God, it depends on how your heart is in the presence of God.
Hata mtoto katika familia,
Even the child in the family,
ili ajisikie anajiamini mbele ya wazazi wake,
in order for them to feel like they believe themselves in their parents,
kuna jinsi mtoto huyu anakuwa amejishika ndani ya familia.
there is a way that this child behaves in the family.
Sababu kuna mtoto anaweza kasema kitu mbele ya familia,
Because there is a child that can say something
hata kumsikia wamsikie, ni kama kelele mbele za wazazi wake.
and they won't even listen to him. It's like this person is just making noise before their parents.
Lakini mtoto anayesikia wazazi wake,
But a child who listens to their parents,
anayeenda katika woga wa wazazi wake,
the one who fears their parents,
wazazi wanafika wanamuuliza, unahitaji kitu, unahitaji kitu?
their parents ask them, do you need anything?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Sisi wa Kristo tu watoto mbele za Mungu.
As Christians, we are children in the presence of God.
Mungu ni rafiki yetu wakati tumejua jinsi ya kuishi mbele za Mungu.
God is our friend. When we know how to live or behave in the presence of God.
Ili Mungu aite jina lako,
In order for God to call your name, He has a mission with you.
ana misio na wewe, ana mpango na wewe.
He has a plan with you.
Na ili uweze kuwa rafiki ya Mungu, lazima anakubadilisha, lazima anakutengeneza.
And in order to be a friend of God, He has to change you. He has to fix you.
Unaweza jiuliza, wanaoitwa ni watu wa aina gani?
You can ask yourself, what kind of people are they called?
Mungu anaweza muita hata mpagani akamwita kwa jina na akamsikia, ndiyo na kusikia.
God can even call a pagan and listen to their name.
Mtu wa kwanza, Sauli.
The first person, Saul.
Sauli alikuwa ni mtu mbaya, muuaji, mtu mbaya tena anayetesa makanisa.
Saul was a very bad person, a killer who mistreated the church.
Alisikia sauti ya Mungu? Hakuisikia?
Did he hear the voice of God or he did?
Aliisikia, na yeye alikuwa mpagani, alikuwa mwenye dhambi.
He did, and he was a pagan. He was a sinner.
Lakini ukiona Mungu anakuita,
But if you see God calling you,
ana misio na wewe, hawezi kukutumikisha hivyo hivyo ambavyo ulivyo.
He has a mission with you. He can't just use you like that the way you are.
Lazima anakutengeneza kwanza.
It's a must that He fixes you first.
Ukitembea na Mungu utakuwa na raha, sababu unatembea maisha
If you walk with God, you have happiness. Because you live a life,
ya kutokujiogopa mbele za wengine, unajisikia uko huru.
you're not scared in front of others. You feel like you're free.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Mtumishi Danieli alipofika hapa,
When our Pastor Daniel came here,
sababu anajisikia uhuru, sababu anajua kwamba yeye yuko tayari kufanya kazi ya Mungu.
because he feels free, because he knows that he's ready to do the work of God,
Amefika hapa na kupanga kwaya yake na wakaimba mbele za mkutano.
he came and he lined up his choir and they sang in front of the church.
Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake anajisikia yuko uhuru, mbele ya kanisa yuko huru, mbele ya watumishi yuko huru.
Because he feels he's free. In front of the church, he's free. In front of the pastors, he's free.
Akafika na kuanza kuimba. Jina la Bwana libarikiwe.
He came and he started singing right away.
Nikasema tumepata chombo hapa.
I said, we have a servant.
Unajulikana mbele za Mungu.
Are you known in the presence of God?
Musa sababu amejulikana na Mungu,
Because Moses was known by God,
amekuwa huru kuzungumza na Mungu.
he was free to talk to God.
Je, jina lako limejulikana mbele za Mungu?
Is your name known in the presence of God?
Haikuishia hapo.
It didn't stop there.
Musa alimwambia, sasa hivi nimepata kibali mbele zako na neema mbele zako, e Mungu.
Moses said, I have a favor in your presence.
Sasa usinionyeshe na sura yako nikuone
Show me your face so I can see
gisi unameremeta, gisi ulivyo mkuu.
the way you shine, the way you're big.
Mnajua gisi Mungu amemwambia
Do you know what God told him?
Musa, hawezi kuniona uso wangu na ukaishi.
Moses, you can't see my face and continue living.
Lakini huyu Musa, sababu alijisikia uhuru mbele ya Mungu wake, alijisikia kumuuliza kila swali anayohitaji.
But Moses, because he was free in the presence of God, he felt like asking him every question that he wanted.
Sasa Mungu, usinionyeshe na sura yako kama tuko rafiki.
God, show me your face if you're friends.
Uko uhuru kumwambia Mungu, nataka nikuone, lakini uwe hangi.
Are you free to tell God, I want to see you? But be careful.
Kama umejichanganya atakuchapa we kumuona tu na unakufa.
If you have confused yourself, he will punish you just seeing his face, you die.
Hata kwa ndoto huwezi kuona Mungu kaishi.
Even in your dreams, you can't see Jesus and live.
Lakini Mungu akazungumza na Musa, akasema, sasa nitakuja, lakini kuko fasi karibu ambapo tutakutania.
But God spoke to Moses, and he said, I'll come.
Endelea kusoma hiyo maneno utayaona.
There is a nearby place that we will meet.
Akamwambia, nitakapokuwa ninapita nitanyosha mkono wangu nikuficha usinione, lakini nikishapita nitaondoa ule mkono wangu nawe uweze kuniona nyuma.
He said, when I come and pass, I'll straighten my hand to hide you so you can't see me. But when I pass, I'll remove my hand.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu anatupenda tunapoomba vibaya, anatusaidia, lakini inatokana na gisi unaishi na Mungu.
God loves us. When we pray wrong, he helps us. But it depends on how you live with God.
Unaishi na Mungu namna gani?
How are you living with God?
Umeishi na Mungu namna gani katika siku zimepita?
How have you lived with God in the past days?
Unaishi na Mungu namna gani leo?
How do you live with God today?
Wewe ni rafiki na Yesu na Mungu?
Are you friends with God?
Sababu ukiwa rafiki na Mungu uko salama.
Because if you're a friend of God, you're free, you're good.
Mungu akamwambia Musa, nitatembea na wewe na nitafanya miujiza mbele zako ambayo wanadamu hawakuweza kuona, nitatenda na wewe.
God told Moses, I'll walk with you and I'll do miracles in your that even human beings have never seen. I'll do with you.
Kumbe ukipewa kibali na Mungu, kumbe ukijulikana na Mungu, kumbe ukitembea katika woga wa Mungu, miujiza itafuatana na wewe.
It means if you are known by God, the miracles will follow you.
Uwe mdogo uwe mkubwa, utaona miujiza ya Mungu na utatenda miujiza ya Mungu mpaka watu wanaanza kusema, huyu mtu miujiza hii haifanye bure, labda ameenda kuzimu kupokea nguvu.
If you're young or see miracles of God, do miracles of God. And people start saying, this person, they're not doing it just like that. Maybe they went to the, but we forget that
Lakini tunasahau kwamba Mungu ndiye mwenye mamlaka yote.
our God is able.
Unapotembea na Mungu na kuogopa Mungu, unajisikia tu yuko nyuma yako,
When you walk with God and you fear him, you feel like he's behind you, he's beside you, he's around you.
yuko pembeni yako, anakuzunguka, na utaogopa kufanya machafuko ya kila aina, iwe ndogo iwe kubwa.
You'll be afraid to do anything, even if it's small, even if it's huge,
Utaogopa kufanya mabaya yoyote, sababu unamwogopa Mungu ananiona.
anything wrong, because you're afraid God is seeing you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Unajisikia Mungu anakuona, unajisikia Mungu yuko pamoja nawe.
Do you feel like God is seeing you? Do you feel like God is with you?
Ukisoma kwa hii sura
When you read in this chapter,
ya 34, ukianza mstari wa 5 hadi 10,
chapter 34, verse 5 to 10,
utaona gisi Mungu alishuka akaonana na Musa.
you see how God came down and saw Moses.
Ukisoma hapa nyuma kwa mstari wa 30, kwa sura ya 32,
When you read in 33, verse 12, 32,
utaona gisi Musa alikuwa akizungumza na Mungu ana kwa ana.
you
Mungu anasema, Musa anajibu, Musa anauliza, Mungu anajibu.
see how Moses was talking to God face to face. God answers and then Moses asks.
Tutamani kutembea katika woga wa Mungu. Tutamani kutembea katika woga wa Mungu,
We should be glad to walk in the fear of God.
tutabarikiwa.
We will be blessed.
Ni neema, ni upendo, ni ushindi,
It's a favor. It's love. It's victory.
ni baraka.
It's a blessing.
Na mwisho, tukiendelea katika woga wa Mungu,
In the end, when we continue in the fear of God,
mbingu ni yetu.
The heaven is ours.
Mbingu ni yetu.
Heaven is ours.
Unapotembea katika uoga wa Mungu, hata kama mabaya yatakupata, mwisho tu utainuliwa.
When you walk in the fear of God, even when bad things
Jina la Bwana libarikiwe.
raised again.
Tutembee katika uoga wa Mungu.
Let's walk in the fear of God.
Sasa hivi unajisikia uko wapi na Mungu?
Where do you feel you at with God?
Adamu na Eva walipotenda dhambi, walikimbia, walikimbia uso wa Mungu, waliogopa.
When Adam and Eve sinned, they ran away. They ran away from the presence of God. They were afraid.
Unaweza kuwa tunakuona wewe unaingia kanisani, lakini uko katika macho ya kiroho uko mbali na Mungu, umejificha.
You can be, we see you, you come to church, but in the spiritual eyes, you're very far from God. You're hiding.
Neno la Mungu likija, wewe ni mbishi.
When the word of God comes,
Watumishi wa Mungu wanapoongea, wewe ni mbishi.
when the servants of God speak, you're very argumentative.
Toka huko, njoo kwa Mungu na Mungu atakusogelea tena.
Get away from there, come back to God. And God will come closer to you again.
Ni kumwambia tu Mungu, haya yalianza nilipokuwa namna hii, naomba uniondolee hiki kitu,
It's just telling him, God, this started when I was like this. I'm asking you to take this thing away from me
unirudishe niwe karibu na wewe kama vile Musa.
and bring me back closer to you like Moses.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Sababu Musa alikuwa pamoja na Mungu.
Because Moses was together with God.
Unajua vita ngapi alishinda?
Do you know how many battles he won?
Sisi wanadamu wa sasa tuko kama vile Waisraeli, hatupigane vita vya macho kwa macho, bali kuna vita vingine vinavyowinda maisha yetu, pamoja na laana na laana na zingine.
As human beings today, we're like Israel. We don't fight, but we have other battles together with the curses.
Lakini ukimweka Mungu kuwa rafiki yako, vyote vinatoweka na watu wanaanza kushangaa na maisha yako.
But if you put God as your friend, all those things are gone. And people start getting surprised with your life.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Mungu atubariki, na neno hili liwe ndani yetu daima.
May God bless us. And may this word be in us forever, so we can learn to fear God
Tujue kumwogopa Mungu na tumuite Mungu atembee pamoja nasi.
and to call God to work together with us.
Tusimtangulie Mungu,
Do not go in front of God.
utashindwa mwenyewe.
You will fail alone.
Kwa kila jambo lepesi na ngumu utashindwa,
In everything, simple and hard, you will fail.
sababu shetani
Because Satan is not easy.
si mwepesi, ni mtu shujaa na ana majeshi mengi.
He's a warrior. And he has so many armies.
Lakini tunapokuwa na Mungu, Mungu anatupigania bila sisi kupigana.
But when we're with God, he fights without us fighting.
Ndipo pale unaanza kuitwa mchawi na wewe sio mchawi, sababu Mungu amepigana na majeshi yaliyokuinukia.
That's when they start calling you a witch. Because God has fought all your battles.
Wametega mitego, wameshindwa.
They did everything, and
Kwenye vikao vyao wanasema hapana, huyu naye ni mchawi.
in their meetings they said, this one is a witch.
Utaanza sikia kwenye mtaa wanasema wewe ni mchawi.
This one is a witch.
Mungu ni juu ya wachawi wote wa ulimwengu.
God is above all witches.
Mungu ni juu ya shida zote za ulimwengu.
All our problems.
Ukitembea na Yesu, ukitembea na Mungu, mahali pagumu utapita.
When you walk with Him, when you walk with God, in every hard place you will go through.
Amen.
Mchapie tena mchungaji makofi ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna habari za mtu mmoja
Hari inkuru z'umuntu umwe
alienda akakamata mkopo ya pesa
yagiye atora loan y'amahera,
na akalima shamba kubwa la viazi.
ararima umurima munini cyane.
Haleluya.
Amen.
Akaamini kama akikomalisha hiyo shamba
Yizera yuko uwo murima ukomeye
atauza viazi hivyo
azodandaza ivyo bijumbu kandi azoronka amahera menshi.
na atapata hela mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kweli alipovuna akalima shamba kubwa
Kandi nivyo yararimye umurima munini,
na akavuna viazi hivyo,
arimbura ibijumu vyinshi,
akapakiza makonteina na makonteina za train
aruzuza amakontena menshi,
na akaanza safari kupeleka viazi kwenye soko.
aratangura urugendo atwara ibijumu ku isoko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alipofika njiani, treni ikakufa,
Ashitse mu nzira, itereni irapfa,
na hivyo viazi vikafika wakati vikaanza kuoza.
ivyo bijumu biragera igihe bitangura kubora.
Haleluya.
Amen.
Alimlilia Mungu, alimlilia Mungu.
Araririra Imana, ararira Imana.
Na alisema, Bwana, hivi viazi yangu hauku na viona vile mali yangu inaangamia?
Arabwira Imana ibijumbu ntubona ukuntu byaba bigenda, Mwami fasha.
Bwana nisaidie. Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia, wewe ninakuona, lakini viazi sivione, biashara yako sione.
Imana iramubwira, wowe ndakubona, ariko ibijumbu navyo ibyashara byawe sindabibona.
Haleluya.
Amen.
Unajua kwa nini?
Urazi kubera iki?
Alipofanya mpango wake ya kulima viazi,
Igihe yakora umupango wo kurima ibijumbu, igihe yimbura ibijumbu,
alipovuna viazi vyake na alipoanza safari ya kwenda sokoni,
na n'igihe yatangura urugendo rwo kugenda kw'isoko, ntiyigeze ahamagara cyangwa abwira Imana ku bintu vyerekeye ivyashara vyiwe.
hakumwakilisha Mungu katika jambo lolote linalohusika na biashara yake. Haleluya.
Amen.
Na huyo akapata hasara kubwa sana.
Uyu araronka ingorane nini cyane,
Sawa sawa na neno ambalo mchungaji anatoka kutufundisha.
nk'uko ijambo ry'Imana rihejeje kutubwira.
Musa yeye akasema, hapa hapaondoke mtu usipoenda pamoja nasi.
Musa aravuga ngana n'umwe ava ngaha utajanye natwe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa alipenda muwakilishe Mungu katika vitu vyote, katika safari yao yote.
Musa yagomba gushira Imana muri byose, kila kintu cyose akora no mu rugendo rwabo.
Mimi na wewe tena nikasema Musa alikuwa na akili sana na alikuwa anaonaka mbali.
Kandi Musa yari umuntu afise ubwenge kandi abona kure,
Maana alijua kama safari wanaenda kuiendea sio rahisi.
kuko yamenye yuko urugendo bagomba bafate atari urugendo rworoshe.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa kwanza ameonja ndani ya Misri.
Yari yaza yariye yabonye
Maana kutoka kwenyewe haikukuwa rahisi.
kuko kuva muri Misiri ntivyari vyoroshe,
Na mahali wanaenda alijua kama sio rahisi.
niyo bari bagiye yaramenye yuko bitaza koroha.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi ahadi ya kwenda kurithi nchi ya watu inaikaliwa na watu tena majitu,
Kugenda mu kindi gihugu cy'abandi bantu kandi kinini, uzoinjirayo nkande?
utaingia kama nani? Musa akasema hapa hapatoke mtu, lazima ondoke nasi.
Musa aravuga ngana munavaho paka Imana ijane natwe.
Haleluya.
Amen.
Kile ulicho nacho, vile ulivyo, isingelikuwa Mungu ungelifikia.
Kila kintu ufise ukuri, iyo ataba Imana ntiwari gushika uri.
Na huko mahali unaenda, usipomwakilisha hautafika.
Niyo uhaye uja urashize Imana muri kila kintu ntuzoshika.
Lazima katika kila kitu chetu chote tumwakilishe Mungu.
Dukeneye mu kila kintu cyose dukore dushire Imana imbere, Imana ijane natwe.
Mungu atembee nasi. Haleluya.
Amen.
Ndani ya huduma zetu, ndani ya kanisa hili, watoto wako, kila chote unaweza ukafanya, usikubali kutembea pasipo Mungu,
Mu bikorwa byacu, mu ikanisa iri, mu bana ba kila kintu ukora, ntuzoemere gutembera urashize Imana cyangwa atari Imana, kuko ntuzoshika.
maana hautafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Mungu abariki mchungaji wetu
Kuri ibyo Imana ihezagira umukozi wacu wayo w'ijambo ryiza yahejeje kuduha,
kwa neno nzuri ambalo ameweza kutupatia siku ya leo. Na mtishie tena mafuta, siku ile tena tupee tena zaidi kuliko hiyo.
kandi mwongeze amafuta kugira n'undi munsi azoduha ibisumba ngaho.
Haleluya.
Amen.
Tumesikia neno la Mungu.
Twumvise ijambo ry'Imana.
Una uhakika kweli ungali unasimama na Mungu wako?
Urafise uhakika wo kuba ucahagaze n'Imana yawe.
Mungu leo anaweza akakushuhudia kweli.
Imana yoshobora kukugira testimony Imana yoshobora.
Maana Mungu kama unataka uanze tena safari mpya naye siku ya leo, umukabidhi vyako vyote, maisha yako yote, watoto wako, kila chote unaweza fikiri ndani ya maisha yako.
Canke ugomba uyu munsi utangure urugendo n'Imana, uhe kila kintu cawe ugihe Imana.
Kwa hapa mbele tuombe.
Kaze imbere dusenge kugira Imana itwongeze inkomezi zo kubandanya, kuko urugendo turimo ni urugendo rukomeye cyane.
Mungu atutie tena nguvu, atuwezeshe. Maana safari tulio ndani ni ngumu, ni majitu yanasimama katika njia yetu ya kuingia ufalme wa mbingu, na pasipo Mungu hatutashinda majitu hayo, maana kazi yake yanatuzuiza tusiingie ndani ya ahadi hiyo.
Hariho ibiti biri imbere yacu kugira ngo tujye mu kandi ata Mana ntituzoshobora gushika, kuko ibiri imbere yacu bituzibira kugira ngo dushike imbere.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwema, sababu alikubali akatembea na Musa,
Imana yacu ni nziza kuko yemeye kugendana na Musa,
na vita mingi aliwashindania njiani.
kandi intambara nyinshi yarabanesheje.
Majitu yote yaliyokuwa akisimama njiani yalianguka, na kwa mkono wa Bwana waliingia katika nchi ya ahadi, wakakula mema.
Ibiti byose byari bihagaze imbere yabo yarabikubise hasi, kandi mu kuboko kw'Imana barinjiye mu gihugu cy'isezerano. Amen.
Haleluya.
Bararya byiza.
Nifanane na wewe Yesu, au nyumbani au popote, kila siku ya maisha yangu nifanane nawe, na wewe Mungu
Siyatamani tena Bwana, ninaacha yote Yesu, nifanane nawe, na wewe Kristo, nifanane na wewe Yesu, au nyumbani au popote, kila siku ya maisha yangu nifanane nawe, toka hapa kwenda mbinguni, ni safari ndefu sana, ninaacha yote Yesu, nifanane nawe, na wewe Bwana, nifanane na wewe Yesu, au nyumbani au popote, kila siku ya maisha yangu nifanane nawe. Mungu Baba, tunakuonesha watoto wako hawa ambayo wanafika mbele yako Baba, kweli mfalme wa amani.
Bwana, tunaliinua taifa hili mikononi mwako. Tunasema tena asante kwa neno la siku ya leo, maana limeshuka na limefanya kazi ndani ya taifa hili, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kila mara tunapenda tutembeze maisha yetu peke yetu bila kukuambatanisha, bila kukushirikisha, bila kukutia ndani Bwana, na kukupa nafasi ya kwanza kwa safari, kwa maisha, kwa vitu vyote.
Kama vile Musa alivyokuomba, siondoke hapa usipoondoka pamoja nami.
Tunapenda tuvitawale, hatukupe nafasi ya kwanza Baba.
Bwana, nao siku ya leo wameamua ya kwamba hawawezi lolote pasipo wewe kuwawezesha.
Utusaidie mfalme wa amani, utuwezeshe mfalme wa amani, tutembee na wewe, tufanye vyote pamoja na wewe, utushirikishe Baba kuvyetu vyote vya kiroho na vya kimwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Ndiyo maana wanakabidhi maisha yao yote mikononi mwako, kila chochote wanachokifanya, familia zao zote, safari yao ya wokovu. Bwana, wanataka, wanatamani kutembea na wewe. Yesu, uanze tena safari mpya pamoja nao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, tunawaacha mikononi mwako, wasirudi tena nyuma Bwana, wasiambatane na dunia Bwana, wasiambatane na anasa za dunia, lakini waambatane na wewe, watembee na wewe kila mara na kila wakati, wanapokuwa nyumbani, wanapokuwa kazini, wanapokuwa kanisani, mahali popote, waambatane na kutembea na wewe kama Musa, kusema Bwana, sitaondoka kama sitembee na wewe, sitaondoka bila wewe.
Wategemeze katika nguvu na katika uwezo. Wanakukabidhi afya zao Bwana, ukaonekane katika afya zao, mfalme wa amani. Zilizokuwa zimezofika urudishe tena amani na utie tena nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapambana na majitu, tunapambana na changamoto nyingi katika safari na katika maisha. Wametambua ya kwamba wenyewe hawawezi wakaweza lolote pasipo kutembea pamoja na wewe na pasipo kushikamana na wewe.
Acha Baba, sote tupate kukamata hatua kama Musa ya kutembea pamoja na wewe, ya kuambatana na wewe vyetu vyote, kiroho na kimwili, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana uwawezeshe, Bwana uwapiganie, Bwana utembee pamoja nao, waonekanie katika mahitaji yao yote, uonekanie katika lolote wanalolifanya, maana yote wameikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, utuongoze, Roho Mtakatifu awe nasi, Roho Mtakatifu atutawale, Roho Mtakatifu atuongoze vyetu vyote vya kiroho na vya kimwili, kwa jina la Yesu Kristo.
Wanatamani wakuone katika safari yao yote ya hapa chini ya jua, hadi siku ile watakapoingia katika urithi huo uliotuahidia kabla hujaumba misingi.
Nguvu zote za kutupeleka anasa za dunia, nguvu zote za tamaa ya dunia tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu.
Jambo lolote wanalolitenda, maana ni wewe Mungu watiaye nguvu na ni wewe Mungu wawezesha.
Nafsi zetu ipate kuosha roho zetu, ipate kuosha mili na akili zetu kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Uhimidiwe Bwana. Acha Roho Mtakatifu aendelee kutuongoza na kutuangazia kwa safari ndefu ya kwenda mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai tunaomba hivi, amen.
Asante Bwana, asante Yesu. Walio na udhaifu wa mwili wabaki hapo hapo, na wale ambao wanajisikia udhaifu ndani ya mwili wao wagonjwa wapite mahali hapa tuwaombee.
Abarwayi turwaye bahise baza imbere.
Haleluya. Hatutachoka kuombea wagonjwa hadi tutakapoona Mungu ametenda muujiza ndani ya maisha yenu.
Ntituzoruha gusengera abarwayi kugeza tuzobona Imana yakoze.
Maana Biblia inasema tuombe tena tusi bila kuchoka hadi Mungu atakapotutendea.
Kuko Bibiliya iratubwira. Kugeza umunsi Imana izokora.
Kwa hiyo wadhaifu wote, unasikia udhaifu ndani ya mwili wako, sijue mgongo, sijue miguu, sijui kichwa, njoo tuombe. Kuna wale Mungu amewatendea muujiza hapa na leo wanatembea na ushuhuda.
Abarwaye bose turabaye baze.
Na wewe unaweza ukawa mmoja kwa wale ambao wataendelea kushuhudia matendo makubwa ya Mungu ambayo iko anafanya ndani ya huduma hii.
Nawe urashobora kuba umwe muzoza kuduha intahe mu bintu binini Imana ihayikora.
Taomba kwa mchungaji Sungura apaze sauti na sisi tukiwaombea.
Sungura aduze ijwi tumusenge.
Mungu mfalme wetu, Mungu katika jina la Yesu Kristo, tunaacha watoto
Tuombe. Mungu Baba wa mbinguni, Bwana, tunaongeza tena
Bwana, uni
wako mikononi
mbele za wako.
mjakazi wako, ulimjua kabla hujaumba
mwako, uendelee Baba kuonekana.
Kuja kama vile
misingi ya ulimwengu.
Baba, Biblia inasema mkono wako
unavyotuagiza tukuite
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye
wa ubariki walio wako.
Uko tayari Bwana
hai,
Acha mkono wako Baba upate
kutenda. Kwa
ameniambia katika maneno
kunyosha
imani Mungu wa mbinguni,
yako ya kwamba
hawafiki mbele ya mwanadamu,
tunaleta
ewe unayelinda Israeli hautalala na wala hautasinzia.
lakini wamefika mbele yako Yesu Kristo. Acha uwaponye wote, acha uwaponye wote, wapokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana, afya yake imeshambuliwa na magonjwa, naalika nguvu na uwezo kutoka kwako, uambatane tena na mjakazi wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunaombea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mungu Baba ya uponyaji, malaika wako Baba ashushe uponyaji juu ya wadada, ashushe uponyaji juu ya kaka, ashushe uponyaji juu ya taifa lako hili kwa jina la Yesu Kristo.
Nikiamuru magonjwa haya kumwondokea, hii udhaifu wa mwili inayomtatiza mwili mzima, ikiwa ni katika miguu, ikiwa ni katika mgongo, ikiwa ni katika mifupa, ikiwa ni katika minyofu, mishipa na damu.
Tunasema Baba, mpango wako mwema, mpango mzuri wa amani na salama ya kuendelea nafsi yetu,
Bwana, hakuna jambo linaloshindikana kwako, bali waweza yote.
ili akili zetu vizuri katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunaomba Baba uponyaji, tunaomba Baba uponyaji ndani ya Yesu Kristo.
Katika mamlaka na uwezo ulio ndani ya jina lako Yesu, ninaamuru magonjwa ya kumwondokea, naamuru kupokea amani, naamuru kupokea tena afya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hapo msalabani Bwana ulisema tumeponya magonjwa yetu, tumepata uponyaji kwa magonjwa yetu kupitia vidonda.
Asante maana umetenda, umejitukuza. Jina lako Bwana, naamuru kila udhaifu ulio ndani ya mwili wa mtumishi wako upate kumwondokea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunaomba Baba uendelee kuwapatia, uendelee kuchunguza Baba jina ya Yesu. Viungo vyote vya mwili ambavyo vina udhaifu, uendelee kuleta uponyaji na nguvu katika jina la Yesu.
Amesema fimbo walizokupiga ndizo zinakuponya. Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Au nom de Jésus, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, sois loué Jésus, sois glorifié Père, utuwe dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth.
Damu yako itembee na itakase mwili mzima, kuanzia kichwa hadi miguu. Pokea afya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Agis Jésus, agis puissamment Père, agis Jésus, agis Jésus, dans le nom de Jésus.
Ikiwa ni mipango ya ule adui, ninamwamuru kuondoka, ninamwamuru kuondoka, ninamwamuru kuachana na uzima ya uhai wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Manifeste-toi puissamment, manifeste-toi puissamment, manifeste-toi puissamment, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Gloire à toi. Merci Père.
Namwombea afya, namwombea amani katika jina la Yesu. Bwana, unamjua mjakazi wako katika jina la Yesu, vile amenyenyekea mbele za uso wako, hivyo hivyo Bwana, nimekusina kumponya katika mamlaka na uwezo ulioweka ndani ya watumishi wako.
Haleluya. Nyosha Baba,
Ninaamuru kila udhaifu kumwondokea, naamuru kila udhaifu kumwondokea, gawa ni maumivu ya mwili, kama ni ndani ya kichwa, kama ni ndani ya mishipa, ndani ya minyofu, ndani ya mifupa, ndani ya miguu, mwili mzima, na uamuru kupokea uponyaji katika jina la Yesu.
mkono wako kwa wagonjwa, mkono wako kwa wagonjwa wote. Baba wetu uliye juu mbinguni, nyosha mkono wako kwa taifa lako lote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe Baba
Pokea amani, pokea tena afya yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ikiwa imesababishwa na ulimwengu wa giza, mamlaka haya umetupea na kemea kila yote ya kuzuru maisha yake, kila yote ya wachawi, visukumizi vya kila aina, mipango ya kuzimu, kazi za ibilisi, toka katika jina la Yesu Kristo.
nyosha mkono wako katika jina la Yesu. Nyosha Baba mkono uponyaji Baba, mifupa ambayo imetoka ipatie nguvu Baba, minofu imechoka itie nguvu,
Acha wekwe huru, acha wekwe huru, acha wekwe huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
damu ambayo inasumbuka ulete nguvu Baba. Takasa Baba, takasa nafsi hizi, takasa miili yao, takasa Baba mioyo, takasa viungo vyote vya mwili kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea afya mwili katika jina la Yesu. Bwana, unamjua mjakazi wako, mfalme wa amani, nimemwombea katika hali hii ya kunyenyekea na kutazamia ni neema ya uponyaji kutoka kwako katika mamlaka na uwezo ulioweka ndani ya watumishi wako.
Yesu Mfalme, Yesu Masia, ulisema Baba, tuje kwako na magonjwa yetu utatupatia uponyaji. Tuje kwako Baba, kwako kuna salama na amani.
Bwana, nimemwombea, naamuru magonjwa ya kuachana naye, naamuru udhaifu huu wa mwili kumwondokea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Acha wawe na salama, acha wawe na uponyaji kutoka kwako, miujiza kutoka kwako, salama ya mwili kutoka kwako, afya njema Baba.
Takasa mwili mzima na apokee tena uponyaji katika jina la Yesu.
Tunawatangazia afya njema na tele katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, maana wote umewagusa na wote wamepokea tena amani ya afya zao katika jina la Yesu.
Uhimidiwe Baba, upewe sifa. Haleluya, haleluya. Tenda Baba katika jina
Acha watoke mahali hapa waende washuhudie ya kwamba Bwana umetenda. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
Daniel aombee kanisa na kulibariki.
Turaha Pastor Daniel asengera ishengero no kurihezagira.
Merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, oh Jésus, Alléluia. Nous te louons, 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 nous te louons. Alléluia, Alléluia. Nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons. Alléluia, Alléluia. Oh, gloire à Jésus, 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 Alléluia. Oh, merci Jésus. Oh, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus. Alléluia. Mungu Baba uliyeumba mbingu na dunia, Mungu wa Adamu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli, tunakushukuru kwa leo umefanya yote siku ya leo, kwa yote umetutendea, kwa neno lako Baba, kwa ombi na sala moja na moja wetu. Tunafurahi na tumeshiba na tunajua kama Baba yote tumeomba na yale hatukusema kwa vinywa vyetu umekwisha kuyasikia na kuyajibu. Mungu Baba yetu, bariki mama huyu, bariki baba huyu, bariki kijana huyu, dada na kaka, bariki watoto hawa, bariki kanisa hili, kundi nzima, mfalme wa amani, kwa kujitoa kufika mbele zako kukuabudu na kukusifu na kukurudishia heshima, utukufu ni zako milele na milele. Uhimidiwe Bwana. Tunaanza rudi, acha utubariki kwa kwenda nyumbani kwetu, utulinde njiani, utuepushie maaksida zote za kila aina, katika jina la Yesu Kristo Mungu Baba yetu. Tutakapofika nyumbani kwetu, tutaendelea kubariki jina lako, na wakati tena utatulinda juma mzima hii mpaka Jumapili ijayo kwa programu zote zako za kazi yako. Tutaendelea kubariki jina lako wakati tutakutana sote tena tukiwa wazima na uhai toka kwako juu mbinguni. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu uende nasi toka sasa, kesho, milele na milele.